Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa, hususani kwa ajili ya wanawake. Hili ni darasa huru la sisi wanawake, tunajimwaya mwaya, basi tunaweza kuelezana mawili matatu, ili hali tu kuweka mazingira yetu kama wanawake yawe safi sawia kabisa. Lakini kumbuka, ili kuwezesha haya yote, tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa shule ya sekondari ya John Baptist. Hii ni shule ya mchepuo wa sayansi mahususi kabisa kwa watoto wa kike. Wewe mzazi mlezi, hakikisha umemleta mtoto wako hapa John Baptist ili aweze kupata elimu bora na sio bora elimu. Hata vitabu vya dini vinasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, niite Woman of Grace. Leo tuko na wanafunzi hapa, lakini nia na madhumuni ya kukutana nayo ni nini? Endelea kuwa nasi upate udambwidambwi zaidi. Lakini kumbuka mada kubwa ya leo inawahusu wao wanafunzi. Ni mada gani? Tulia na sisi. Na moja kwa moja narejea kwenu wanafunzi, karibuni katika Nyota ya Mwanamke, darasa huru la wanawake. Na nyie ni mabinti, watoto wa kike, wanafunzi, au sio? Mnajisikiaje kuwa katika Nyota ya Mwanamke?
Vizuri.
Sisikii sauti zenu. Mnajisikiaje?
Vizuri.
Okay, nimefurahi kukutana na nyinyi leo, lakini leo tutazungumzia kuhusiana na mada yetu inasema ni changamoto zipi wanazokutana nazo mabinti hususani wawepo kipindi wanachukua mashuleni. Karibuni sana.
Kwangu mimi ningependa kuanza na pointi ya ushawishi na tamaa.
Okay.
Kwamba wasichana wengi tumekuwa na tamaa. Muda mwingine unakuta mtu kweli hajashawishiwa, ila yeye unakuta kwao anapewa kila kitu, lakini tamaa zake na ushawishi vile anavyoshawishiwa, anapewa vitu vidogo vidogo, unakuta anashawishika na anaingia kwenye mambo kama hayo. Unakuta ni msichana labda anasoma day, haendi, yani hahudhurii vipindi shuleni kwa sababu tu ya ushawishi, amedanganywa kwa chips, hela ndogo ndogo hivyo. Kwangu mimi ni
Lorraine?
Ningependa kuongelea kuhusu labda kwa wanafunzi wa day, kuongelea kuhusu umbali kati ya mahali mtoto anapokaa na mahali shule ilipo. Sana sana shule ilipopangiwa. Unakuta labda tule mfano mzuri, labda mtoto anakaa Gongo la Mboto, amepangiwa shule labda huku Bunju. Umbali, yani utasababisha kwamba kwa nini nihangaike na madaladala wakati naweza nikakutana na bodaboda pale akanishawishi twende nikupeleke shule. Kwa nini? Yani unakuta ile unashawishika kwa kuwa shule ni mbali na nikichelewa shule nitapata adhabu, shule mwisho ni saa 12. Unaona, kwa nini nisijitoe na mimi kidogo? Kwa nini nisipande hiyo tu bodaboda nikaenda shule, nikafika shule kwa wakati, nikaepusha mambo mengine. Na pia ningependa kuongezea kuhusu tamaa.
Okay, karibu.
Tamaa, yani sisi wanawake tumeumbwa na tamaa. Unaona eh? Yaani unaona mtu kitu kidogo, kwa mfano hata mikumbo ya marafiki. Sisi wanawake tuna marafiki wengi, unaona? Tuko na marafiki wengi, tuna sio kwamba marafiki wote tuko nao sawa. Kwa sababu wengine wametuzidi, wengine wako chini. Tunakuta wale ambao wametuzidi wana vitu vizuri zaidi yetu sisi. Tukiingiwa na ile tamaa na mikumbo, mtu akakushawishi hiki, labda umeona mtu amependeza, mdada mwenzako amependeza, mwanafunzi mwenzako anavaa vizuri, ana sketi fupi. Wewe mzazi wako hana kile kipato. Akakushawishi, umeona mimi nimependeza hivi, nimevaa nimependeza. Unajua nimepewa na nani? Nimepewa na mtu fulani. Kwa nini ana zile njia fulani, yani kuna njia za mikato ambazo sisi watoto wa kike tunakutana nazo. Yaani shida inatupelekea. Kwa hiyo tayari utajiingiza kwenye yale mambo, utajikuta unashindwa kuweka akili yako vizuri, kuconcentrate kwenye shule, kwa concentrate na masomo yako, lakini tamaa, umbali na hivyo vitu vingine vinapelekea to lose concentration kwenye masomo yetu.
Karibu. Pepetua.
Mimi naweza kusema kwamba kuhusu consultation ya wazazi.
Okay.
Unaweza kukuta, tuchukulie mfano wale wanaosoma day school. Mfano unakuta binti anatoka shule, ndio anafika nyumbani, kuna kazi za pale nyumbani, lakini mzazi lazima mzazi apei ile, yani kusema kwamba afuatilie mwanae amesoma nini na nini. Sasa unakuta mzazi mwingine, baba anashinda kazini kuanzia asubuhi mpaka jioni, au labda anaondoka mtoto amelala, anarudi mtoto amelala. Mama naye yani anafanya mambo yake. Sasa mtoto akiona vile sifuatilii nyumbani, kwa hiyo anaona mimi nina uhuru. Anatoka shule, muda mwingine hafiki hata shuleni, anaweza akaenda sehemu na marafiki.
Sasa matokeo yake anaanza ku lose concentration shuleni. Akishaanza kufeli, mzazi anaanza kulalamika. Alafu pia naweza nikaongelea mambo kuhusu boarding school pia. Unaweza ukakuta kwenye boarding school tunajua wanafunzi wanakutana mbalimbali, wametokea katika familia mbalimbali, wengine familia zenye uwezo, wengine wa katikati au wengine wamewezeshwa tu kufika pale. Sasa kutokeana na vile unaweza ukakuta yule ambaye hajiwezi ndio ana marafiki wale ambao wanajiweza. Sasa kunaweza kukatokea kama kitu kinaitwa discrimination. Discrimination itakuja pale wenzake wanamtenga, labda kwa sababu hana vitu yani kama wao, yani hafanani na wao. Si unajua yani kwenye shule yani kuna magrupu mbalimbali ya wanafunzi. Sasa yani vile mtu akiona anatengwa na yeye anatafuta ni means gani na mimi naweza nikatumia ili niwe kama wenzangu.
Okay, nikirejea kwako Marieta Shio, karibu.
Walimu sana sana ukienda kumwambia kwamba unaumwa hawakusikilizi kwa wakati, yani kwa wakati unaotakiwa, mpaka wewe mwenyewe unazidiwa. Then yani unajikuta mwenyewe hata kama unaumwa, lakini yani hutaki kumwambia mtu yote kuhusu wewe kuumwa kwako, unajificha. Mwishowe matatizo mengi yanakukumba wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe ndo hujamwambia mtu yoyote, hujamweleza hata rafiki yako wa karibu, kwa sababu unahisi kwamba ukimwambia rafiki yako wa karibu anaweza yani kwa mfano sasa hivi wanawake wengi ukiwa kwenye siku zako alafu ukimweleza rafiki yako wa karibu anaweza akaanza, yani anaweza akasema kwamba yani unamwambia kuhusu niko kwenye siku zangu, then anaenda kutangaza kwa walimu wa kiume. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa changamoto kwa wanawake wa kike, kwa watoto wa kike.
Okay, ehe. Kwako Jocelyn.
Mimi ningependa kuongelea changamoto zinazowakuta mabinti wakiwa shuleni, like boarding school.
Okay.
Wasichana wa boarding school yani ni tofauti na pale unapokuwa nyumbani. Ukiwa nyumbani wewe chochote unachotaka tu kumwambia mama, mama mimi nataka labda chips, anaweza akakuletea kiurahisi. Ila ukiwa boarding sasa inakuwa ni hali tofauti, mazingira yanakuwa ni ya kigeni, unakuta watu bado hujawazoea, unakuta yani unatamani labda ningekuwa nyumbani ningekula kuku. Sasa unaanza kupata vishawishi, labda walimu wa kiume wanaanza kukuletea hivyo chakula chakula hivyo vidogo, siku ya Makande wanakuletea chipsi, vihela hela vinakuchanganya hadi unaruhusi focus kwenye masomo.
Okay, twende kwako Maria. Wenzetu wanatuambia vichipsi chipsi vinatuchanganya, mambo ya Makande tena na chipsi. We! Lazima ni lose concentration. Okay, mbali na hizo changamoto hizo za tulizopata za juu, haya tunakwenda, kuna hawa baadhi ya watoto wa kike tunawaona, unakuta mtu anakaa kituoni mpaka anatoka shuleni saa 9, day scholar tunasemea. Wengi imepita huko saa 9 eh? Saa 9 kutoka shule pale hata bye bye time tunakuta mpaka kituoni saa 12 jioni. Wale wanakuwa wanasubiri nini?
Kama kwetu tunapoishi kule Kigamboni, mara nyingi mi O level nimesoma day school, nilikuwa napelekwa shule na kurudishwa nyumbani. Sasa zile shule za jirani unaweza kukuta labda nilikuwa form 4, natoka jioni shule saa 12 nakuta labda majira giza limeingia ingia. Unawakuta wanafunzi pale bado wanasubiria daladala, lakini wakifika nyumbani wanasingizia daladala zinawaacha. Lakini ukijaribu kufuatilia, kama ukitoka labda ukijaribu kupita pale mapema mida ile ambayo wanatoka, unakuta wanafunzi wengi wamekaa kimakundi. Then labda utakuta msichana yuko na mvulana au wako tu kwenye makundi wamekaa chini barabarani, yani wanaongea vitu ambavyo havina manufaa katika masomo yao. Na pia unaweza ukakuta mtu mwingine labda anawahi kutoka shule, lakini anakumbuka labda jana aliambiwa na mtu fulani, ukitoka shule njoo sehemu fulani, tunaenda, labda anapelekwa katika sehemu hizo, anajivinjari, akimaliza ndo anarudi nyumbani akisingizia kwamba shida ni daladala. Muda mwingine daladala sio shida, lakini wanafunzi wenyewe, sisi wasichana wenyewe ndio shida. Tatizo.
Kuna wakati mwingine inasemekana kwamba watoto wenyewe mabinti kike nyinyi ni mmoja ya vishawishi. Yaani nyinyi ndo mna, yaani watoto wa kiume hawawashawishi ila nyinyi ndo mnawashawishi. Naona hata saa nyingine kule kituo nakuta mtoto wa kike anaanza kumwamkia mtoto yes nani, anaanza kumwegemea egemea nini. Unajua wale ni wa kiume alafu wanakula wanashiba eh? Kwa nini sasa mnaamua kufanya hivyo au inatokea hivyo?
Ndio hiyo unakuta mtu anaingiwa na tamaa. Sasa unakuta tumekuwa na tamaa. Anaona labda yani Haiwezekani tu mtu uende kwa mtu fulani kabla hajakuvutia. Lazima kawa amekuvutia na wewe uende ujionyeshe, na mimi basi na mimi nione, niangalie hivyo. Kwanza kuta kwamba mkaka ni mzuri, unaona labda mkaka ni mzuri. Na sasa hivi tunadanganywa kwamba ukishaona mkaka na macho matatu mawili tayari kisha habari yako kwa sisi wasichana. Alafu unakuta wewe una simu lako bovu, una labda kiswaswadu, alafu unakuta pale mkaka amekaa. Nasema kwa nini nisijipeleke? Kwa nini yani huwezi jua nikienda pale nitapata faida hii. Kwa sababu mtu unaenda pale kwa target. Uendi tu ili mradi umeenda, hapana, unakuwa ushapiga target zako.
Ehe. Tupe. Mhm.
Ile unaona mtu pale ndo unaenda kaka mambo hivyo yani mnajenga mahusiano, piga story, kaka hawezi kuenda mimi kwamba kaka yani ambaye labda anajiheshima kuna yule mwanafunzi hawezi kuengage katika nini, lakini akiona unazidi kujirahisisha, kwa nini yani unajipeleka mwenyewe?
Eh.
Unashasema kwamba wale wanakula wanashiba, nao pia wanatamaa, lakini sisi mwenyewe kuta mwanafunzi ndio shuleni, nguo, uniform zetu zinatakiwa ziwe uniform zenye adabu, lakini unakuta ndio hivyo sasa, mwanafunzi tayari amevaa nguo fupi, atataka kufanya hivi, atataka kufanya hivi, atajisogeza, tayari inakuwa ni tatizo.
Mm. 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 Mm.
Yani anakuwa ana kitu ndani, anaenda kwa target pale, yani hajaenda tu ili mradi nimempenda tu, hapana, yani anaenda
Mm. Not about love, kuna something else.
love at first sight.
Eh.
Ai.
Eh, bwana hawa ndio wanafunzi wa John Baptist hapa, wadada wananipa mambo ambao wanakumbana nayo. Kumbe tunaonaga ni stories za magazeti na TV, lakini kumbe huwa ina happen, ndio ipo kwa mtaani real, kwenye uhalisia. Ehe, Rehema.
Muda mwingine yani msichana anakuwa hana ile nia ya kujipendekeza, kujisogeza hivi.
Mm.
Mwingine unakuta ukuaji, yani anajikuta tu kwa sababu ya ukuaji, anamuona mtu labda hivi anamtamania hivi.
Mm. Mhm.
Na mwingine unaweza kukuta peer pressure.
Mm.
Unakuta mimi labda na marafiki zangu wote wakiongea hivi, ah, boyfriend wangu mimi ana iPhone, sijui ana iPhone 13 hivi. Sasa na wewe unatamani, kwa nini na mimi nisiwe naye?
Mm. Mm.
Nionyeshe na mimi wa kwangu anayo. Kwa ndo kama hivyo. Mtu anajisogeza, yani ili mradi tu upate sifa. Ah, fulani ana boyfriend wake ana iPhone hivi.
Mambo ya 14 Pro. Ehe, turudi kwenu, nimewasahau sana. Twende kwako hapo. Twende. Mm.
Kwa upande wangu mimi naweza kusema inaweza ikawa ni hali ya kimaisha.
Okay.
Unashangaa mtu anako familia anayotokea ni ya uwezo wa chini, mzazi wake hawezi kuafford ile kumnunulia vitu vyote.
Mm.
So anaweza, kwa nini nisiwe na mtu fulani ambaye naona huyu ndio ana maisha mazuri, anaweza akanisaidia.
Mm.
Sio kama nampenda, lakini pale naona nikiwa naye anaweza akanipa hela akanisaidia nikanunua vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza kanisaidia mimi nikaendelee kusoma.
Mm. Mm. Hali ya maisha.
Eh, hali ya maisha.
Kwangu mimi kwa upande wangu naona ni peer pressure. Ni marafiki ambao wanashauri sana kwa sababu yani us girls huwa yani unataka yani kama wenzako wana hiki na wewe unataka uwe nacho.
Mm.
Kwa mfano labda unaweza labda ukawa umekutana na mtu pale anasema ni mimi jamani, yule mkaka alikuwa ananiambia hivi, alikuwa ananiambia hivi. Rafiki yako naye akakushauri, na huyo ni mzuri bwana, mchukue mchukue.
Mm.
Hivyo yani mnakuwa mnashauriana, unakuwa rafiki ambaye anakushauri kwamba wewe unaona kila mtu ana boyfriend, umebakia peke yako, utakuwa kama bibi, kila mtu atakutenga hivyo.
Okay.
Kwa hiyo yani I think friends wanachangia kwa kiwango kikubwa cha msichana kufanya vitu kama hivyo.
Aha.
Mi pia ningependa kuongezea alichoongea Jocelyn hapa.
Okay.
Yaani asasa wanafunzi wa kike tuseme kuna kitu kinaitwa prostitution. Ya, hiyo kitu many girls kama yani tuseme wanapenda kujiuza many girls.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mfano yani tuseme wakimaliza like form 4, wakimaliza wakienda huko nje ile miezi yao 7, then hawana boyfriend. Kwa hiyo wanatumia huo muda kuwa yani si unajua prostitution inafanyikaga usiku hivyo.
Mm. Mm. Kwa hiyo kumbe inakuwa ni ile muda wa kipindi cha ku stage ya maybe form 4 umemaliza, unaenda kwenye ile break ya kujiandaa na form 5, form 6, si ndio? Kwa hiyo pale unaingia kitaa kidogo na kuwa unaanza kujifunza ile mambo. Kwa hiyo ukirudi tena form 5 ushakuwa
Ya, ushakuwa ngangari.
we. Safi.
Yeah.
Inatokeaje for instance nyinyi ni mko ni wote ni girls.
Yeah.
Hivi inatokea katika mazingira kama ya kwenu mtoto wake kapata ujauzito? Kwa mazingira kama ya kwenu ya haya ya mko boarding na mko girls?
Mm.
Ehe, nipe experience.
Kwa hapa shuleni haijawahi, sijaisikia.
Si mnaokutana na wenzenu.
Lakini kwa mashule mengine haya tunasikia kwamba unakuta, yaani unakuta mwalimu wa kiume hana ile nia kabisa na mwanafunzi,
Mm. Oh.
Na mnakuwa mna make hizo dates, mnaona wana make vipi yani sasa, sababu najaribu kufikiria labda nimesoma zamani hizo kama nilikuwa bado sijakuwa hivyo.
Ndio kama labda after school huwa wanasubiriana vituoni. Na yaani kuna muda wao tu wenyewe wanajuana wanapokutana.
To share experience hapa wote na marafiki zenu, na kitu hapo nataka kuniambia. Karibu.
Kwa mimi nadhani labda inaweza kama kuna gesi au nini, unashangaa wanafunzi wengi kama kwa mfano wakiwa wanaosoma board, wanaosoma day. Kwa mfano unashangaa mtu anakuwa ameshajipanga, yani kama ile anatoka nyumbani na paki na nguo kwenye begi. Kwa hiyo nikitoka tu shuleni nabadilisha, naweza kuingia kwenye vile vyoo vya kulipia, nabadilisha nguo za shule kwenye begi moto.
Sasa kwa sababu hiyo nilikuwa napenda ukakasi kwamba hivi inatokeaje? Kwa hiyo kumbe unakuwa umeshajipimpu kabisa, unakuwa na zana zako za kazi.
Kila kitu umeshajipanga.
Oh. Eh bwana we. Haya, mimi wakati tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea kupeana udamudamu zaidi. Leo niko na wanafunzi wa kike wa shule ya sekondari ya John Baptist ambao pia ni wadhamini wetu wa Nyota ya Mwanamke. John Baptist, shule ya sekondari ya Mchepuo wa Science, inapatikana hapa Boko Basihaya. Kwa sasa tukapate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde.
Shule ya sekondari John Baptist iliyoshika nafasi ya 4 mkoa wa Dar es Salaam, nafasi ya 33 kitaifa, matokeo 2020, inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Shule ni ya bweni na maadili na ufaulu mzuri. Zipo nafasi za kuhamia kidato cha kwanza, cha tatu na cha tano. Shule ina michepuo ya Science na Arts, PCB, CBG, HKL, HGK, HGE, EKA, HGL, PCB na CBG. Shule ipo Boko Basihaya, Dar es Salaam. Interview zinafanyika kila Jumamosi shuleni. Preform 1 itaanza tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center, maduka yote na shuleni. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754002700.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo yetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke, lakini kubwa zaidi leo tunazungumzia ni changamoto zipi ambazo watoto wetu wa kike wanakabiliana nazo hususan wanapokuwa katika mazingira ya shule ama wapo shuleni. Tuna shule za boarding, tuna shule za day, lakini wakati mwingine mazingira sio wezeshi hususan ya shule ama ya familia pia. Watoto wengi wao tunaona ni tamaa zimeweza kuwachukulia muda na hatimaye kutoka kwenye reli na kuingia katika mazingira yasiyo mazingira sahihi. Nikirejea kwenye wanafunzi, mmesema kwamba kuna baadhi ya familia pia wazazi sio hawapo karibu na familia zao kuweza kuwafuatilia, hawafuatilii watoto. Mnadhani ni kwa nini wazazi wanakosa muda hata kumfuatilia mtoto wake na kujua maendeleo yake, anapita wapi? Na wakati mwingine tunaona pia wazazi wanawabeba sana, wanawapenda sana, hata wakiwaambia mabalaa yenu, yani wanakuwa hawakubali.
Kwanza unaweza kukuta mzazi amebanwa na kazi, akirudi anakuta umelala, anakosa muda wa kuongea na wewe, nini kimetokea mwanangu leo, kumbe una shida gani, ilikuwa hivi na hivi, tunafanya vipi kusuluhisha, wewe uweze ukawa nini na amani shuleni, uweze kwenda kwa amani.
Mm.
Na pia unaweza kukuta kwamba mtoto mwenyewe reaction anayotoa baada ya kuweza kukuta mzazi ndio anamuelezea kwamba anaweza kumfuata mama, kimetokea hiki na hiki, mzazi akajaribu kumshauri mwanae, lakini ile unavyoshauriwa wewe kama mtoto katika ile stage ya ukuaji, sio inaita ni adolescent, kitu kama hiko, unajengea fikra kwamba ukishagombezwa kidogo, mama hanipendi, baba hanipendi, ananionea, ananinyima uhuru mimi wa kutoka, ananibania tayari.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe ukuta mzazi amefanya vile, yani kukulinda wewe, lakini wewe unaona kama vile anakubania. Mimi ni mkubwa sasa hivi, nishakuwa, natakiwa niwe na maisha yangu.
Mm.
Huyu ni mamako, unataka lazima uwasikilize, lakini unakuta ile mtoto akikwambia hivi mzazi unaona mama hanipendi, ananionea, kwa unakuta mzazi ile ana yani kwa kuwa anakupenda sana, anaweza kusema ngoja tu sasa hivi mwanangu nimwachie kidogo tuone, lakini ile ni ngoja nikuachie, unakuta mtoto anazidi kuharibika.
Mm.
Ndio ile mwishoni anapata mimba, afu mzazi unaonekana hujamlea mwanao vizuri, kumbe ni ile tu ile adolescent resistance ya mtoto mwenyewe ndio inakuwa changamoto.
Wakati mwingine huwa mnatutishia wazazi, nitajinyonga mimi, nitakunywa sumu nife.
Ndio hivyo sasa, kwa mzazi anampenda mwanae, anaruhusu, yani wewe kama mzazi, yaani huwezi kumuona mwanao anateseka eti mwanangu mimi ajiue, kuta ndio mtoto pekee.
Mm. Mm.
Kwamba kitu fulani umemnyima, mama naomba nitoke, umemnyima, hamna kutoka, umemkazia, naenda kujiua. Mzazi yani lazima utaumia, utasema okay, it's fine, enda.
Ehe, Perpetua. Mhm.
Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike tuwe kila msichana awe na strategies, yani kila anachokifanya afanye kwa malengo fulani.
Mm.
Unajua akili zetu sio kama za wanaume. Wanaume akili yao ni kama box. Unaweza ukakuta kwamba unatoka hapo anakwambia anakupenda na nini, lakini yeye akienda darasani akianza kusoma Yani wewe kashakusahau
Mm. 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 Ehe, yeye anastiki kwa kilichompeleka shule.
kwa stick kilichompeleka shule, lakini sisi utafika utaanza, "Ii, kaniambia ananipenda jamani, sijui na nini." Yani kwa hiyo tunatakiwa yani ujue nini unafuata shuleni na ni malengo gani yamekupeleka shuleni. Kama ni kusoma yani we msichana kaa chini soma, uelewi mfate mwalimu muulize swali. Maswala yani ya kujirahisisha sio mazuri.
Wazazi wangeachana na mila potofu. Mila potofu kivipi? Wazazi wangetuambia ukweli. Yaani kuna mzazi ambaye yaani badala ya kumwambia mwanao ukweli kwamba usifanye hiki na hiki, ukifanya hivi na hivi utapata shida fulani, mzazi badala ya kusema ukweli anamficha mtoto, na nikimwambia labda hivi na hivi atakuwa na tabia mbaya. Wakati huo ukweli unamwambia ndio utakuwa tuepusha na vitu vingi. Kwa hiyo mzazi, yani ningependa kuwashauri wazazi, mwanao mwambie ukifanya hiki na hiki, labda kuna magonjwa, kuna ukimwi, kuna mimba. Yaani wazazi wangetuambia ukweli.
Magonjwa ya zinaa. Lakini baadhi yenu naye mna changamoto, masikio ambayo hayasikii la mwaziri wala mnaduswara.
Kuna kuto kusikia na wazazi pia bora, yaani kuna mzazi kabisa hakwambii, yaani haongei chochote, anaona nikimwambia mtoto wangu nimwambie kabisa usifanye hivi na hivi utapata ukimwi, yaani anaona kama mtoto akijua, yani sijui atakuwaje. Wakati huo ukweli ndio inabidi tujue kama nikifanya hiki na hiki ni kibaya, nitapata ukimwi, nitapata magonjwa. Yaani kuna mwingine unakuta hata hiyo elimu ya ukimwi hana.
Kumbe sisi wazazi baadhi yetu ni wazembe, hatukamati vizuri stike.
Uzembe pia wa wazazi.
Usimnyime mtoto kiboko, fimbo, usimnyime mtoto fimbo. Hata Biblia imesema usimnyime mtoto fimbo. Kwa hiyo kumbe tunafanya dhambi kunyima fimbo. Ehe. Twende.
Mimi hapo ningeona labda serikali ingetoa misaada kwa zile familia za wanafunzi wanaotokea katika hali duni, hala vitu na kushangaa, ndio maana anajiingiza kwenye hizo tabia mbaya, makundi mabaya. Kwa hiyo kama serikali ingetenga hata kidogo, hata hela ambayo ilikuwa inasaidia wanafunzi ambao wapo katika hali ya chini, kwamba kama ile misaada kama madaftari, wanapita kuwapa madaftari, labda hela za kuwasaidia kama kwenye madaladala hivi, hiyo ingesaidia na kupunguza hizo changamoto.
Wazazi wanakuwa so based on building the future kwamba wanasahau the present. Mtu yani anakuwa from morning, yani hivyo kuanzia asubuhi hadi jioni ni yeye ni kazi, kazi na yeye na kazi basi. Hajui mtoto wake amekula nini, hajui mtoto hivyo, unamwacha labda na house girl. Haujui huyo house girl anamfundisha mtoto wako nini. Yani ingekuwa vizuri kama wazazi wangekuwa wanapata hata muda, yani hata tuseme hata weekend wana spend na watoto wao, hata mnatoka labda mnaenda hata beach, mnaongea, mnapiga story, unamshauri mwanao hivyo. Na pia ningependa kuwashauri wasichana wenzangu au wanafunzi wenzangu kwamba haya masuala ya marafiki huwa sio mazuri, kwa sababu marafiki yani, na hii ni kwa wasichana, ni wanafiki na ni wambea. Wenyewe wanaweza wakawa wanakushauri wewe vibaya ili wakuone wewe ufeli wakucheke. Huwezi ukajua kama mtu huyu ni rafiki yako wa kweli au ni rafiki yako, yani sio rafiki yako, anakuja tu kwako kwa kujipendekeza. Kwa hiyo ni bora ufocus kwenye malengo yako mwenyewe, na muda mwingine yani sio lazima uwe na marafiki kila saa, unabidi upate muda wako wa kujifikiria mwenyewe na kupanga malengo yako.
Oh, hivyo wewe inatokea wanafunzi kwa wanafunzi wana date?
Kabisa yani.
How?
Yani unakuta labda tuseme Marieta hapa ni rafiki yangu, si ndio?
Yeah.
Labda naye ana rafiki yake labda wa kiume.
Wa kike wa kiume. Ehe, yeah.
Huyo rafiki yake wa kiume akaambia ni yule rafiki yako yule ni mzuri, basi niunganishe.
Ongea kwa sauti hapo tunakuwa sikusikii vizuri. Eh?
Yule rafiki yako yule ni mzuri, niunganishe. Anampa hapo hata Marieta hata soda moja.
Yeah. Okay.
Marieta basi anasema nimepata kasoda hapo, ngoja nini nikafanye kazi. Hapo anakuja na mashauri. Ni mzuri yule, atakuwa ananunulia chips, sijui atakufanyia hiki, atakufanyia hiki, sijui atakufanyia hiki, atakwambia mambo mengi ambavyo itakutoa kwenye focus yako, kwa sababu hivyo wasichana hawana mioyo kama wanaume. Yani hivyo unakuta msichana yeye akikaa, yani akianza kumfocus mtu, yani ndo hapo, yani umwambii chochote kama amelogwa. Umwambii chochote.
Macho, masikio mule mule anapendwa, yeye mzuri.
Hataki, yani hataki, ataanza kujiona mimi napendwa, kwa nini nimwache huyu, atakuwa ananionea wivu kisa yeye ni mbaya hivyo. Kwa hiyo baada ya kufocus na kitu ambacho ni cha maana ambacho kitakusaidia, unakuwa unaanza kufocus kwenye kitu ambacho sio. Alafu unamkuta yule mkaka mwenyewe ikipita wiki 2 atakuacha, ataenda kutafuta mtu mwingine tena.
Na masuala ya imani, maadili na imani, bila imani tunafanyaje? Inaweza kusaidia? Yeah, you're welcome.
Unajua kuna zile familia, kuna wazazi wana hofu ya Mungu. Waishazoea kwamba Ni ile familia ambayo imelelewa katika maadili misingi ya kanisa labda kwa Wakristo, na kuna wale Waislamu wamelelewa katika maadili ya nini? Ya Kiislamu, kwamba ikifika kila Jumapili lazima tuende kanisani tukasikilize neno. Sasa unakuta mtoto mwingine anaenda kanisani ili mradi yani baba amesema twende, ni kanuni ambayo ipo. Lakini wewe mwenyewe ukiwa una hofu ya Mungu, ukasoma maandiko ukaelewa na kutaenda kutenda nini, usifanye hiki na hiki, tayari utajenga hofu ya Mungu, utakuwa unaogopa. Kwa mimi naona upande mwingine yani inasaidia. Yani inasaidia
Tuwaweke watoto karibu yetu na imani.
Yani tuwaweke karibu yetu, tunahusisha katika tuko na sali tu tunaombea na wao, no? Kuna vitu vingi, yani kuna vitu tusivyoviona vingi, changamoto ziko nyingi. Lakini ukimweka mtoto yani ukimwombea, na nyinyi mkajiombea mkajifunga na mimi na imani kwamba kila kitu kiko sawa.
Na wazazi tumekuwa ni watu ambao tukilaumiwa mara kwa mara kwamba tumeshindwa kukaa vizuri na familia zetu, lakini leo tumeweza kuwasikia watoto wetu wa kike wameweza kufunguka na ni baadhi tu ya vitu ambavyo wameweza kuvisema. Tunawapenda sana watoto. Kumpenda mtoto haijalishi kwamba vile vitu unavyompatia, unampeleka hizo five stars hotels, sio unamnunulia simu za bei ghali, unampa sio kitu gani. Hivyo vitu kama vitu havipelekei wewe kuweza kumlinda mtoto wako. Watoto wanahitaji zaidi upendo, ukaribu. Kaa na mtoto wako, umsikilize nini anapenda, nini hapendi, anakumbana na changamoto zipi hapo katika mazingira yake ya shule, ya makuzi, huku mtaani anapokaa, hata familia unapoacha na mdada mlezi wa familia na kaka walezi wa familia, angalia ni vitu gani ambavyo wanakumbana navyo. Vipo vitu vingi ambavyo vinafanyika, vingine hata huenda ni vitendo vya kikatili vinafanyika kwa watoto wetu dhidi ya watu ambao tunaishi nao, especially wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wanatutembelea, lakini sisi hatupati nafasi kama wazazi ya kuweza kuwasikiliza watoto wetu ni yapi ambao wanakumbana nayo. Hivyo ni juhudi zako wewe mzazi mwenzangu na mlezi kutafuta muda wako wa kukaa na familia yako. Zungumza na mtoto wako. Mzazi, zungumza na mwanao. Mzazi, zungumza na mwanao. Hivyo yani mimi nikutakie wakati mwema, naendelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Nyota ya Mwanamke kwa sasa inatia nanga, nami Eve Anthony Kazimoto, nite Woman of Grace. Till next time, bye bye.
Tushikamane mikono, tusonge